Niseme tu kidogo kuhusiana na lengo hasa la haya mafunzo. Alizungumza Sabiha pale, mwandishi wetu wa habari, kwamba ni kujenga uelewa, na uelewa huo kama alivyosema nini ni sehemu ya jamii kutoa zile taarifa, kwa sababu saa nyingine pia kwanza ni kujenga uelewa, lakini pia ni kufikisha taarifa kwa jamii, lakini pia zile taarifa ambazo, kwa sababu kwenye ardhi mara nyingi kunasema taarifa tofauti. Kwa hivyo mkipata vile taarifa ambazo lazima pia mzihakikishe kwamba hizi kweli ni taarifa za kweli, wenyewe kamisheni wanakuwa wapo, msije mkazirusha tu, kwa sababu lazima kwanza mrudi, tumesikia hivi kweli. Ndio maana nikauliza watu wa Mauyo wapo. Kwa hivyo tujenge uelewa, na naamini watu wa mada wako vizuri. Tunaye mwanasheria hapa na mtu wa eka, watafikisha hizo mada zao ambazo wametayarisha, na naomba tu msikilize vizuri ili mpate ufahamu, ili mkapeleke ujumbe kwa pengine vyombo vingine havipo hapa. Kwa hivyo kwa wenzenu ambao hawapo, lakini pia kwa jamii ambao haipo hapa, na nyinyi ndio mnako mara nyingi na ndio kazi yenu kufikisha ujumbe kwa jamii. Na kwa upande wa ardhi, kwa kweli kuna changamoto nyingi mno kwenye ardhi, kuna changamoto, na tukasema changamoto hizo ni moja ya watu hawana uelewa. Kwa hivyo tukasema kama nilivyozungumza mwanzo, tuanze na nyinyi, alafu tena jamii, tutakwenda hatua kwa hatua. Kila ambaye tunahisi ni apate haya mafunzo basi atakwenda kupata, lakini mshukuru kwanza ni nyinyi, alafu tutakwenda na kwengine. Kwa upande wa changamoto ambazo nimesema, moja ni hiyo ya uelewa kwa jamii, na hapa tukipata hiyo elimu tutaanza kujisema hapa hapa, kumbe iko hivi, kumbe ardhi iko hivi. Mimi nimekuja kwenye wizara hii nimekaa kama wiki 3 kwanza nasoma tu, nasema hizi sheria 12 zote zitakaa kichwani hizi, kwa sababu sheria ni nyingi na hakuna sekta yoyote yenye sheria nyingi kama ni sekta hii ya ardhi. Kwa hivyo na ndio maana uelewa ukawa yenye sheria nyingi kama sekta ya ardhi, na ndio maana hata uelewa unakuwa kidogo ni mzito, kwa sababu sheria ni nyingi, na ukikosea kitu kidogo tu, ukikenga kwa kidogo sheria, basi unakwenda kuingia kwenye matatizo. Kwa hivyo najua leo hamtozipata sheria zote, lakini at least mtaondoka hapa na kitu ambacho tutajifunza na kwenda kukipeleka kwa jamii. Kwa hivyo hilo ni moja changamoto hiyo ya uelewa, tutapata moja mbili tatu kwa hatua ya mwanzo. Tukiona baadaye pia leo wamepata angalau sheria mbili, lakini baadaye tuwachukue kwa sheria nyingine pia, sio vibaya. Hata nyinyi wasema ile mafunzo mheshimiwa tumeyapata vizuri, lakini hebu tupeleke na kwengine. Kwa hivyo pia au pengine tumesikia lakini kama hamjafahamu vizuri, pia mnaweza mkaomba na sisi tukalifanyia kazi, kwa sababu tunataka tuwe kitu kimoja, kwa sababu nyinyi na sisi ni ndugu. Lakini pia kuna changamoto nyingine ambayo ya uvamizi wa ardhi kwa wananchi. Zinavamiwa sana, na hasa kwa sababu tayari matumizi yapo, kwa sababu kuna maeneo ya eka ambayo yapo tayari yameshatengwa, kuna maeneo ya kilimo ambayo tayari yameshatengwa matumizi yake, kuna maeneo ya misitu ambayo nayo tayari yameshatengwa matumizi yake, lakini pia kuna maeneo ya ardhi ya akiba. Lakini maeneo haya yote yanavamiwa kwa kasi mno. Kwa hivyo tumesema pia hiyo ni changamoto, kwa sababu tunapokea maombi kwenye maeneo hayo kwamba sisi tunataka uje utupimie kwenye eneo la eka, sisi tunataka utupimie au tunahaulisha kwenye eneo la eka. Hata sisi wenyewe huwa tunafanya ziara na tunagundua maeneo mengi tayari yameshavamiwa, na tayari tumeanza ukaguzi, na baadaye tutajua tufanye kitu gani ili ile eka ambazo zimebaki, maana nyingi zimeshakwenda, lakini angalau zilizobaki tuweze kudhibiti. Kwa hivyo hiyo ni changamoto yetu ya pili. Kwanza ni uelewa kwa wananchi, lakini pia ni ya uvamizi mkubwa sana ambao unafanywa na wananchi, tukiwa na sisi ni sehemu ya hao wananchi. Lakini pia nizungumzie kitu kimoja, kuna wajanja ambao ni watu wachache tu, ingawaje sasa hivi wanaanza kuibuka mpaka kwenye TikTok mnaona huko kwamba eneo hili linauzwa. Mtu anaweza kukuta sehemu imekaa tu akaanza kuitangaza, hajui kama mwenyewe hai, hajui kama mwenyewe kafa, hajui kama mwenyewe, yani yeye anaanza kuitangaza tu anaiuza. Kwa hivyo hiyo pia Tuna changamoto hiyo. Kuna wajanja wachache ambao hutumia fursa sasa ya kwenda kwenye masuala ya ardhi na kuwadanganya jamii, kwa sababu jamii tumesema kama alivyosema mwanzo, kuna changamoto ya uelewa. Sasa wao wanatumia kama ni fursa ile jamii kwamba haijui. Kwa hivyo wananchi wanaingia kwenye matatizo, wanakwenda kununua maeneo ambayo yamekatazwa na tayari ameshapangwa mipango wake. Kwa hivyo sisi atakapokuja mwananchi kuomba huku, sisi hatujui kauzwa na nani wala kapewa na nani. Sisi sheria zetu zitakuwa ziko pale pale. Kwa hivyo ili tuiokoe jamii katika masuala haya na kupoteza pesa zao, sababu zinapotea. Atakuja mtu akwambia mimi nimechanga pesa hapa karibu mwaka mzima, nimepata hii milioni 5 mheshimiwa, nimeenda kununua kiwanja kile, siku ya tatu nasikia kuna mtu anakuja kujenga. Kwa hivyo matatizo hayo pia yapo, lakini hayo yanafanywa na wajanja wachache mno, wanatumia fursa kwamba wananchi hawajui, labda hawapati taarifa, wanakwenda kuwafanyia hayo matatizo ambayo yanajitokeza. Kwa hivyo mimi niseme tu kwamba musikilize vizuri, na naamini sote ni watu wazima na tushazoea haya, si mafunzo ya mwanzo, tunapata mafunzo tofauti. Muyasikilize vizuri kwa makini sana na muyachukue haya ambayo tunakupeni, lakini pia yakimaliza hapa isiyo yameishia hapa. Pia sisi tuwe ni wadau wa wenzetu kwenda kuwafahamisha kwamba kuna kumbe kwenye ardhi kuna moja mbili tatu, kwa hivyo usifanye hivi, fanya hivi kwa hicho ambacho utakachokipata leo na ambacho utakuja kukipata zaidi. Lakini pia nitoe shukrani kwa baadhi ya wananchi, kwa sababu kuna wengine hawakubali kununua, anakupigia sasa, mheshimiwa, hebu nifahamishe hapa, nataka kununua pahali fulani, hebu nipe mtu wangu akapatizame pakoje. Atamwambia hapa ukinunua umetachaka, usinunue. Kwa hivyo hiyo pia ni vizuri kuambia wananchi kwamba unapotaka kununua ardhi basi fika kamisheni, mpigie waziri, mtafute mtu ambaye anajua, kwa sababu hata ukinipigia pia nitamwambia kamisheni, hebu mtafute mtu mpe huyo akapatizame hiyo sehemu nyingine, hiyo sehemu yenyewe ambayo labda haina matatizo, atamwambia hiyo sehemu bora iache hiyo, nenda kanunue. Kwa hivyo hilo pia ni jambo ambalo ni muhimu kwa kulifikisha kwa wananchi, ili nchi yetu ibakie salama. Kama nilivyosema mwanzo, ardhi ni yetu sote. Yaani mtu unataka ujivunie nchi yako. Sasa katika nchi kutakuwa kuna migogoro ya ardhi, itakuwa bado hatujajivunia, au labda kumejengwa ovyo. Tumeona maeneo mengi, maeneo mtu pengine anajiamulia tu mimi nijenge ninapotaka mwenyewe. Yani tunasema hii ardhi yetu mbona haijapangwa, au sasa tutasema mbona nchi za wenzetu ziko tofauti na sisi. Kwa hivyo sote ni wamoja, sote ni wamoja, tushirikiane kwa pamoja, na pia tuna mpango wa kuyapima haya maeneo yetu. Tuko katika kuingia katika makubaliano kuyapima maeneo yetu. Kwa hivyo nafikiri yote hayo mtayapata kupitia wataalamu ambao wameandaliwa. Niseme tu nikutakieni kila la kheri katika mafunzo.